Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Bana mtazamaji, Mungu si Athumani, shemeji yetu huyu hapa amefika. Mambo kama kawa, karibu.
Poa. Kama kawaida. Asante.
Mbona kama una wasiwasi?
Hamna.
Hutaki kuwa na wasiwasi, si mume wako yupo hapa?
Ndio.
Sawa, shemeji bwana, mimi nimekuita hapa. Mume wako alitutafuta. Sisi ni watu ambao tunafanya surprise mbalimbali za wapenzi au za watu wenye mahusiano, wapenda nao. Kwa hiyo naye alikuwa anataka leo kufanyia surprise, aje hapa akuambie namna gani anavyokupenda. Na ndio maana akakupigia simu. Sasa sijui upo tayari?
Ya, niko tayari.
Sawa. Sasa labda kabla yeye hajakuambia, wewe una nini cha kumwambia yeye juu ya mahusiano yenu? Unampenda?
Nampenda sana.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Sawa. Na hakuna mwanaume yote unayempenda zaidi yake?
Yaani hamna.
Kweli?
Ndio.
Haya. Pamoja na yote, brother ana jambo la kukuambia hapa. Kwa hiyo msikilize, hata usiwe na usipanic, hata kama yakikugusa. Hata kama kisu kikugusa mfupa, usipanic wala nini, msikilize mpaka mwisho. Tupo hapa kwenye kutafuta amani. Umenielewa?
Ndio.
Ah, sawa brother. Ehe, unaweza kumalizia tushemeje hapa.
Joan mpenzi wangu.
Be.
Najua unafahamu fika namna gani nakupenda.
Ndio.
Natamani kurudisha nyuma miaka mingapi tupo kwenye mahusiano? Ni miaka mingi. Tumepitia changamoto nyingi sana. Kuna kipindi ndugu zako walikuwa wanitaki mimi kwa sababu nilikuwa sina kipato. Leo hii mpenzi wangu unapendeza. Umeona? Mpenzi wangu, mimi sijaifikiria hata siku moja kama nitakuja nikuache. Na sijaifikiria hata siku moja kama utakuja kunikosea. Sawa mpenzi wangu. Na sijai kufikiria negative hata siku moja. Nilikuamini, ninakuamini. Nitaendelea kukuamini, ila kama ukiniweka wazi swala moja. Pale nyumbani tuna ndugu yetu ambaye anaitwa Silva. Na nafikiri unafahamu mimi na Silva tuna uhusiano gani? Si ndio?
Ndio.
Silva ni ndugu yangu na Silva ni shemeji yako. Naomba unisaidie mpenzi wangu. Nia sio kubomoa, ni kujenga. Naomba unisaidie. Nini kinaendelea kati ya wewe na Silva? Ama mna uhusiano gani wewe na Silva?
Hapana, sina uhusiano naye wowote yule.
Joan, naomba unisaidie kuniambia una uhusiano gani wewe na Silva?
Kweli mpenzi wangu, mimi sina uhusiano nao wowote yule.
John, unanipenda?
Nakupenda sana.
John, haunipendi.
Nakupenda kweli.
John, haunipendi. Hii wiki toka imeanza nimekula chakula chako nyumbani? Sijawahi kula chakula chako. Unafahamu hilo? Kuna kitu kinalalua moyo wangu. John, naomba unisaidie. Ujisaidie na wewe. Nini kinaendelea kati ya wewe na ndugu yangu Silva?
Kweli inamaanisha kweli uniamini?
Ngoja kwanza brother. Naomba nikusaidie kidogo na punguza hasira, punguza hasira. Ah, shemeji, ulipofika pale nilikuwa na upande wa kichwa kwenye sarafu. Sasa hivi sasa ninahamia upande wa pili kidogo wa mwenge kwenye sarafu. Kwa hiyo unaweza ukanichukia kidogo, ila samahani. Silva unamfahamu?
Ndiyo, ni shemeji yangu.
Shemeji yako. Na unafahamu uhusiano wake yeye na Obi hapa?
Ndiyo.
Una mahusiano naye?
Hapana.
Una ukaribu naye?
Hapana.
Sawa. Mara yako ya mwisho kuwasiliana na Silva ni lini?
Sijawahi kuwasiliana naye mimi.
Kwa maana yake una namba yake ila muwasiliane.
Ndiyo, zaidi tu sometimes labda akiwa ameenda kwenye mizunguko yake, anipigia simu, shemeji vipi, shwari, labda mimi nitachelewa kurudi, naomba uniwekee chakula, hivyo tu yani.
Ni kweli brother?
Joan, naomba uongee ukweli. Na uthibitisho wote nimekuta chatting ambazo na chat na Silva. Naomba useme ukweli mpenzi wangu. Mimi nakupenda.
Jamani, sio yeye kweli mpenzi wangu. Mimi siwezi kuchati naye hata.
Na kama nikifungua simu yako nikakuta,
Hamna.
nipe simu.
Ngoja kwanza before huko. Ngoja kwanza brother. Yaani mimi nataka yeye mwenyewe kwa moyo wake mkunjufu afanyeje? Aseme ukweli, kwa sababu katika moja ya laboratory rules yetu hapa maabara ya mahusiano ni don't force to get evidence. Yaani hatulazimishi kupata ule ushahidi kwa mtu. Mtu anatakiwa afunguke mwenyewe kwa moyo wake kusema ukweli. Hiyo ya kulazimisha itafanyika ikibidi, na wala naona shemeji ni mtu mstaarabu, wala hatuwezi kufika kwa shemeji. Wewe na Silva labda kwa siku, labda tuchukulie kwa mfano kwa siku ya jana mlikutana mara ngapi? Yani kukutana, na mkikutana wage mnaongeaga jambo gani au mnaongeaga vitu gani?
Hamna, sometimes tukiwa tu nyumbani, labda akiwa hajaenda kazini, tuko tu nyumbani, tunakaa sebuleni, piga stories hapa na pale kuhusiana na maisha. Kuna mimi nakuwa namuelekeza jinsi ya kuishi atakapokuja kuwa na mtu wake baadaye, kama hivi na shemeji yake na mimi. Hivyo tu yani.
Sawa. Hiyo ndo topic ambayo mliongea jana.
Ndiyo.
Mara yako ya mwisho kufanya naye mawasiliano labda either ya message au kukupigia ilikuwa siku gani?
Ilikuwa ni juzi.
Juzi. Alikupigia au alikutumia message?
Alinitumia message.
Message alikwambiaje au ukumbuki? Na kama ukumbuki na kuruhusu chukua simu yako angalia. Usinyongee shemeji. Yaani hapa hatukuonei. Tunachotaka ni ukweli uwe wazi. Na ndio maana hapa tukasema ni maabara ya mahusiano. Sometimes unakuta tunachanganya kemikali zinalipuka, lakini ndio hivyo, katika kutafuta tupate majibu ya majaribio yetu lazima itokee. Kwa hiyo unaweza kuwa unaumia roho, samahani, lakini tunataka ukweli. Na ukiweka ukweli wazi hatutofika kokote. Au unadanganya brother?
Kabisa bro, kabisa. Naomba useme ukweli mpenzi wangu. Naomba niweke wazi. Na unafahamu fika kwamba mwezi wa 12 ndio ilikuwa ndoa yetu ifanyike. Na inatakiwa ifanyike. Naomba ufanye hili kwa sababu ya kujenga. Na unafahamu tuna mtoto Martha. Anahitaji malezi ya wazazi wawili. Naomba unisaidie kusema. Naomba useme ukweli. Joan, naomba useme ukweli.
Au hutaki ndoa?
Hamna, nataka.
Unataka ndoa kabisa?
Ndio.
Basi sema ukweli. Ukweli ndo kila kitu dada.
Ila ukweli wangu ndo huo kweli. Mimi sijawahi, shemeji yangu, sina mahusiano naye yoyote haya zaidi tu ya kusalimiana nyumbani. Sometimes tu akiwa nyumbani tunapiga story, basi sijawahi ongea naye chochote mimi kingine ambacho kinakuwa tofauti na hayo mazungumzo ambayo tunakuwa tunazungumza.
Hujawahi?
Sijawahi kweli.
Shemeji, unaenda kuumbuka shemeji. Sema tu ukweli shemeji, unaenda kuumbuka. Unabisha? Unabisha?
Kweli mimi sijawahi.
Shemeji, unaenda kuumbuka shemeji. Silva! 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 Njoo kaka, njoo. Sasa hapa ndo ninapoonekanaga mimi mbaya, kwamba yeye nafuatilia maisha ya watu mara sijui nini. Kumbe lengo ni kuelimisha tu jamii kwamba haya mambo hayafai. Tubaki njia kuu jamani. Naomba nikae hapa jamani. Sawa. Amani kwanza, kikubwa nasisitiza amani. Amani itawale jamani.
He. Silva, kuna mahusiano yako, kuna mahusiano gani kati yako wewe na shemeji yako? Yeye amekataa kata kata. Wewe tulishaongea na wewe na ukaweka wazi, na wewe ni mtu poa na nakusifia sana. Yaani wewe ni mtazamaji, kameraman anasema hatupati vizuri kutokana na huu mwanga hapa. Ngoja tufunge ili dirisha ili tuendelee kutafuta ukweli. Hapa hatumuonei mtu. Hapo vipi kameraman? Hapo unatupata vizuri? Silva, weka wazi kakaangu.
Sawa. Mi kama nilivyosema, mi nimejaribu kuzungumza ukweli wa moyo wangu na kila kitu nimekiweka wazi. Na mapenzi naweza sema ni kama mbegu ya udongo, mbegu ambayo unaipanda kwenye udongo usiojua. Unaweza ukapanda kwenye udongo wenye rutuba au udongo usiokuwa na rutuba.
Yaani ngoja kwanza. Ulisema kwamba huyu dada ndo alikutongoza wewe na sio wewe ulimtongoza yeye.
Ndio, ndio.
Maana una misamiati mwanangu, mke wa mtu unajua atoki hapa. Mapenzi ni udongo, umedongo wa rutuba.
Najaribu kuliweka, yani kila mtu aweze kuelewa. Ni kama nilivyosema, Joan ni mtu ambaye nimekuwa na mahusiano naye ndani ya muda mrefu sana. Japokuwa tulikuwa tunamficha na tunajificha sana kwa kaka hapa, ila nilikuwa na mahusiano naye ya muda mrefu takriban mwaka sasa. Hata kipindi ambapo shemeji alikuwa hayupo, kipindi ambacho naweza nikasema shemeji alikuwa akitoka, yani Joan akitoka tunawasiliana, sehemu anapoenda mi naenda, tunakutana, aidha labda gesti, tunakutana hivyo.
Shemeji gani sasa? Shemeji anayesema ana ukweli wote.
Mungu ananisingizia huyo.
Shemeji, kuwa mkweli shemeji, eh? Wewe weka wazi tu, mambo yote yameshaharibika hapa. Hapa yanaharibikaga mambo ya watu wengi tu. So wewe ndo wa kwanza. Kwa hapo ni kuweka tu wazi ili jambo liishe. Mwisho wa siku muombe samahani mume wako, usubirie ndoa mwezi wa 12. Shemeji, tunakusubiri wewe. Ni kweli kwanza kama hiyo situation ya kukutongoza ilikuwaje? Muelezee, labda itakuwa amesahau labda kama alikutongoza.
Labda nahisi atakuwa amesahau. Kuna situation ambayo nilizielezea hapo nyuma kwamba alikuwa akinijia chumbani, nikamrekebishie taa, nikabadilishe ile taa, akiwa amejifunga taulo na hana kitu chochote ndani. Vitu kama hivyo aliendelea mpaka alikuwa tukiwa tunaangalia TV anakuja ananikalia.
Ah, basi inatosha. Don't apply abusive language in laboratory. Shemeji anachosema je, ni kweli? Eh? Sema tu ukweli, sema ukweli, mwambie tu ukweli jamaa. Una neno brother?
Ah, bro, aseme tu ukweli ndio kilichobaki. Naomba ongea ukweli mpenzi wangu. Usiogope, mimi sitakupiga. Nahitaji tu kujua ukweli. Tujue tunaweka vipi hili swala. Ndio maana tumekuja sehemu ya laboratory ya mahusiano. Sema ukweli mpenzi wangu.
Kweli shemeji?
Ni kweli, lakini
Ah. Lakini hapo ulikuwa unaendelea ni kweli, lakini
ni bahati mbaya tu.
ulimuelewa shemeji?
Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Sikutarajia kufanya yote haya. Lakini yote ilitokana wewe ulikuwa busy sana na kazi. Hukuwa na muda wa kunikea mimi kama mchumba wako.
Alikuwa busy sana na kazi,
Yaani alikuwa busy sana na kazi, anaondoka, sometimes anaweza akaamka asubuhi, kurudi tena mpaka usiku.
kazi ya kutafuta hela.
Ndio.
Ukiwa bize na kazi ya kutafuta hela unaachwa. Ukiwa una hela unaachwa. Ukiwa una muda unaachwa. Ukiwa huna muda unaachwa. Ah, halo. Brother, mambo yote yapo hadharani.
Naomba unisamehe lakini mpenzi wangu.
Tunafanyaje kaka?
Hebu niambie, ulihitaji nisitafute pesa?
Hapana.
Ulihitaji nisikufungulie kazi?
Hapana.
Kaka, sielewi. Naweza nikaongea vingine, sielewi.
Kaka, na ulishindwa kukataa kweli kaka?
Kaka, ni kwenye ubinadamu tu nimejikuta nimepitiwa. Naweza nikasema jinsi gani nimeweza kumdhalilisha ndugu yangu.
Wema wote aliokutendea kaka. Kukutoa kijijini, kukusapoti, kukuuguza.
Yote nayajua, ndio maana nakiri kuomba msamaha kwa yote niliyomfanyia. Najua jinsi gani moyo wake unaumia. Ni kama amepitishwa ncha, kitu chenye ncha kali kwenye moyo wake. Najua jinsi gani anaumia. Ndio maana nakiri naomba anisamee ili na mimi nibaki mweupe, nisije nikashindwa kufanikiwa huko kwa madhambi niliyoyatenda. Naomba unisamee sana ndugu yangu. Naomba turudi kama zamani.
Kaka, mimi nakusikiliza wewe tu. Jambo lote lipo wazi. Mungu amesaidia, kazi ulioniipa tumeimaliza. Ukweli umekuwa wazi.
Bro, nafikiri kama alivyosema kwamba mimi niko busy na kazi. Mimi ningetamani niwaache wao waendelee. Kwa sababu ndugu yangu Silva yuko busy na kazi. Mimi bado niko busy na kazi.
Yaani uache shemeji na Silva waendelee kuwa wapenzi?
Kwa sababu kama alivyoongea kwamba yuko busy na kazi, na mimi siwezi nikaacha kutafuta pesa.
Manake hapa ndoa hakuna tena hapa.
Hapo kaka, ndoa hakuna. Sasa hata nikimuoa bado atafanya, kwa sababu bado nitaendelea kutafuta pesa.
Hapana, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Hamna, yaani iko kitu hapana.
Sitorudia tena kweli.
Hiyo kitu hamna.
Ni bahati mbaya tu nilipitiwa.
Hamna, bahati mbaya hapo hamna bro.
Kwa hiyo naamini amefanya makusudi.
Kaka, hiyo ni makusudi. Hiyo ni makusudi.
Sio makusudi.
Hiyo ni makusudi. Ah, ingekuwa ni bahati mbaya asingetoa kauli ya kwamba yuko busy kutafuta pesa. Sasa mimi kutafuta pesa sitoacha. Pale nyumbani tumepanga. Nikiacha maana yake tukalale mtaroni. Je, ataendelea kubaki na mimi? Kazi anayofanya pale frame ile anatakiwa alipie kodi. Kuna muda biashara anafanya, lakini kile kipato anachopata pale hatuwezi tukalipa kodi. Nikiacha kazi, frame yake inaacha kazi na yenyewe. Kwa bro, mimi nafikiri waendelee wao ambao hawako busy. Mimi nimenawa. Silva, nashukuru. Nashukuru bro. Nashukuru.
Naomba unisamehe.
Kumbe nilikuleta kwangu upate mke. Bro, mimi nashukuru. Wewe kuwa na amani. Kuwa na amani. Undugu wetu baki vile vile. Mpenzi wangu Joan.
Naomba unisamehe.
Wewe usijali.
Nisamehe mpenzi wangu, sitorudia tena kweli. Nakuahidi, nilitokea tu bahati mbaya nikafanya hivi. Nisamehe mpenzi wangu.
Naomba unitunzie tu mtoto wangu Martha. Naomba umtunze Martha.
Wala mtunze Martha, wewe utakuwa naye?
Hapana, huyu sitoweza kuendelea naye bro.
Hamna, mnaweza mkatafuta namna ya kuyaongea brother. Kikubwa tu kweli umekuwa wazi kwamba ulipopita mwanao amepita pia. Inaumiza sana. Da, mwanangu umezingua unajua.
Ah, najua nimezingua. Najua kiasi gani anaumia. Ila mimi sitamani niwe chanzo cha kuharibu familia yake yeye na mke wake. Najua hata siku moja mimi na yeye tumetoka kijiji kimoja. Familia zetu zikisikia kwamba huko kijijini mimi nimekuja kuharibu familia.
Sio zikisikia zitaona hapa kaka. Yaani ubaya wote uliofanya watu wataona. Kwa hiyo watu waipinda Kyela. Watu wataona hapa ulichofanyiwa. Na usikute watu walikuwa wanakuona una enjoy, una shine, wakasema da, jamaa amesaidiwa na mwanae, leo hiyo anakuja kuona malipo unayompa ndo haya kweli.
Naelewa kaka, ila sitamani kuona familia yake inavunjika kisa mimi. Mi naomba waendelee kama zamani.
Familia yenye upendo na amani. Haya yanapita tu.
We kuweza?
Kila mtu ana moyo wa kipekee, moyo wa tofauti. Kwa mimi kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa na malengo na mtu tayari na nitamuoa.
Yaani una mtu mwingine?
Siwezi Yaani kama kwa upande wangu mimi ndio limetokea jambo kama hilo. Na nilikuwa nimepanga kumuoa. Mungu anasema samehe 7 mara 70.
Kwa hiyo nataka usamehewe.
Ndio nachoomba, naomba nisamehe. Kwa niliyoyatenda.
Brother anaomba msamaha hapa jamaa.
Kumbe bro, usilitumie neno la Mungu vibaya. Lile neno alipo kwa ajili ya kukosa afu ombe msamaha ili nikusamehe mara 70. Nafikiri 70 zinaweza kawa zimeisha kwenye halo unifanyia. Bro, umeniingiza hasara sana wewe. Tungehamia kwenye nyumba yetu sasa hivi, lakini bado tumepanga kwa sababu yako. Mke wangu huyu mtarajia nitakiwa ni muoe mwezi wa kwanza. Matatizo yako bro ya kutibia yameturudisha nyuma. Na mke wangu yeye mwenyewe amekiri kwamba mimi niko busy natafuta pesa. Bro, mimi siwezi nikaacha kutafuta pesa. Nyuma nina watu ambao wameweka tumaini kwangu. Leo hii nikiacha kuwa busy, sidhani kama nitafanikiwa.
Manake hautotoboa.
Sitotoboa.
Wewe shemeji, labda una lipi la kusema? Ah, usilie jamani. Usilie. Ndio umekosea ila usilie. Don't cry in the laboratory. Is not allowed. Usilie dada. Futa kwanza machozi. Futa machozi. Futa. Futa machozi. Hapa mbona waga tunahukumiana huku tunalia, yani huku tunacheka wala hatulii. Maana huwezi kuacha kutafuta pesa brother.
Bro, siwezi nikaacha. Ndio kitu ambacho kimenikimbiza kule kijijini kuja mjini kutafuta pesa.
Shemeji, wewe una lipi la kusema sasa?
Mimi namuomba tu msamaha mume wangu aweze kunisamehe, yote haya yapite. Maana mimi sikukusudia kufanya yote haya. Ilitokea tu bahati mbaya. Na kwa hiyo mume wangu haitojirudia tena. Naomba tu nisamehe kweli. Naahidi mbele za watu sitokufanyia tena hivyo.
Brother, brother, brother.
Mume,
Wa brother. Brother.
Akaka.
Ah, kumbe unamwita kakako wewe. Brother. Nitawasiliana naye bwana. Baba, dada simu yako, hey. Don't forget something laboratory.
asante.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.